Hawa ni Light Colombian Brahma, Light Colombian Brahma. Hawa ni silky, hawa ni silky, white silky. Hawa ni golden and black silk, golden and black silk, golden and black silk. Hawa ni giant Brahma, giant Brahma ndo hao. Hawa ni American Brahma, American Brahma ndo hao. Wale pale ni Polish chicken, Polish chicken. Haya, sisi mabanda yetu tumeagawa katika partition na tumefuga kuku design mbalimbali, kuku wa pesa, lakini kuku ambao hawakuchoshi sana akili ndio tumefuga kwenye mabanda yetu. Mfano hichi ni chumba cha kwanza. Hawa kuku kama nilivyosema awali wanaitwa Light Colombian Brahma. Ni kuku ambao wanavutia, ni moja ya Brahma ambao wanavutia, wazuri sana na ni wakubwa mno kama unavyowaona. Kwa moja ya kazi ambazo mimi huwa nazifanya asubuhi nikiamka, kwanza kabisa natoa vyombo cha maji kama hichi na kiosha, nawekea vitamini kwenye maji, alafu nawekea chakula hapo kwenye hichi chombo. Baada ya hapo nasubiria kuokota mayai mida ya saa 4 saa 5. Partition ziko nyingi. Partition ya pili sasa na hii hapa, ambayo hii hapa ina silki. Hawa ni silki, kazi yao ni ile ile tu. Mimi naosha chombo hichi hapa, nawekea chakula. Hichi chakula nimetengeneza mwenyewe, nimetumia formula kutengeneza. Nimechukua pumba, mashudu na vitu vingine by formula kuwatengenezea chakula kuku wangu. Chakula ni bora na kinafanya vizuri sana. Haya, partition ya tatu sisi ndio tumeweka hawa golden and the black silk hawa. Na yenyewe kazi ni ile ile tu, hamna kinachoongezeka. Tumechokifanya sisi ni kufuga kuku wa pesa. Ukija hapa kuku mmoja anauzwa kuanzia 300,000 na kuendelea mpaka 1,000,000. Ndio kitu cha tofauti tulichokifanya sisi, ambacho na wewe mfugaji mwingine ambaye una malengo ya kufanikiwa kwenye ufugaji unatakiwa ukifanye. Ukija hapa pia kuna Giant Brahma. Kazi tunayofanya ni ile ile. Mimi nikiingia hapa tunasafisha chombo cha maji, nikishasafisha nawekea maji ya vitamin, nawekea na chakula. Baadaye nakuja kuokota mayai. Partition ya nne ndio hii hapa, yenyewe ina American Brahma. Hiyo mimi toka ilikuwa ni Giant Brahma, hii ni American Brahma. Kazi yangu ni ile, naosha vyombo na walisha chakula. Ndani ya lugha ya rahisi ninachotaka kukimaanisha ni kwamba ufugaji hauna kazi ngumu. Kazi yake ni ya kawaida sana. Mayai ya silki yanapatikana kwa shilingi 15,000 yai moja. Mayai ya Brahma yanapatikana kwa shilingi 25,000 yai moja. Mayai ya Light Colombia yanapatikana 30,000 yai moja. Just imagine. Ni kiasi fulani namshukuru Mungu mimi niligundua ufugaji mapema. Licha hivyo na bata wa kienyeji, au bata wa kienyeji hapo unaowaona kuna research naifanya. Ikikamilika nitaweka wazi kwamba hao bata utakao kulipe fuga hivi na hivi na hivi. Kwa sasa hivi sitaiweka wazi kwa sababu bado research yangu haijakamilika. Maybe huenda ikawa niko wrong. Kwa hiyo nasubiria muda ufike, tutaongelea kuhusu hawa bata pia. Ambao hawa bata banda lao ni hili hapa. Wenyewe huku ndo maskani kwao. Wakizunguka wakichoka wanakuja kuchili huku. Night wanakuja kupumzika. Kwa hivyo mazingira yangu ni haya, banda la kimaskini kidogo kama unavyoliona ni banda la kawaida tu. Ila nilivyolijenga ni kwamba kuku wanalala kule ndani alafu wanashinda hapa kwa mbele. Na hao tena wanalala kule chumbani kwao wanashinda hapa kwa mbele. Kwa hivyo ni banda ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa sana na umahiri, mafundi wabobevu kutoka Mwalimu Group Limited ndio wamefanya kazi hii. Kwa hiyo karibuni sana kwa ushauri.
Sasa hivi tutakuwa tuna huduma nyingine ambayo tunaiongezea hapo, kutokana na watu wengi wanahangaika kupata huduma zetu za ushauri na mambo mengine kutokana na mazingira ya muda na ratiba. Sasa tutaleta programu ambayo utakuwa unaweza kukutana na mwalimu kwa gharama nafuu, kwa muda ambao mmepangiana wewe na mwalimu, na eneo lolote ukihitaji akufuate ulipo au ukihitaji ufike kwenye maeneo yetu uweze kujifunza. Kwa hiyo karibuni sana.